Wamenikabidhi 500,000 na mimi naifikisha kwa familia. Karibu wimbo. Na baba wa mama maaskofu na karibu wanamalizia kutoa salamu za rambirambi.
Askofu wetu Baba, tulikupenda, lakini Mungu amekupenda zaidi. Hatuwezi kukataa matokeo ya Mungu, hatuwezi kukataa mapenzi ya Mungu. Ni juzi tulisimama kushuhudia mengi sana, kwamba Mungu kakutendea, tukafurahi sana, na shukrani tukatoa, kumshukuru Mungu Baba. Kumbe ulikuwa ukituaga ukisema tutaonana, naogopa kueleza, si kama ni kondo.
Kushaingiza tumaini hiyo itafika mahali tunafanya hawezi kuingiza mwili kaburi.
Bwana asifiwe. Basi tutulie kwaya. Makamu wa askofu mkuu atakuwa na sala ya kubariki kaburi.
Bwana akae nanyi. Na tuombe. Baba mwema, Mungu Mwenyezi, hapa tunaweka mwili wa udongo wa mtumishi wako. Hapa pawe mahali na dalili ya upendo wako kwake, kwamba roho yake iko kwako na mwili wake watulia ardhini mahali alipoumbwa, hadi hapo atakapovaa mwili mpya usioharibika. Tunapaweka wakfu mahali hapa patunzwe na kuheshimiwa.
Hii imepigiliwa kabisa.
Limepigiliwa, tumeweka kwa maana ya watu wasimame wasikanyage vigae.
Sasa mkasahau, itakiwa ziwepo ili kurahisisha, kwa sababu kulitoa kule mnaliingizaje hapa na kamba zinateleza. Ilitakiwa miti miwili, wakileta ikae juu. Taifa eti tuandalie mchanga
Mmoja naweka
kwenye koleo.
Wanapeleka nani? Hawajaleta. Sasa hii itasumbua sana. Shauri sasa, kamba msiikunje. Yule anayeshika kamba asikunje.
Wewe kule,
Wewe wa kamba shika vizuri kamba.
Wewe kamba,
Wewe achia kamba, wewe usivute kamba.
Mwingine shika kamba.
Shika kamba sasa.
Shika vizuri. Wewe shika kamba vizuri.
Anayeshika kamba shike sasa.
Wewe usizuie. Ukishika usizuie. Haya, tunashusha taratibu.
Teremsha, teremsha.
Nenda tu taratibu, achia kamba. Taratibu, usizuie. Wewe usizuie.
Achia.
Na balance, na wewe balance. Ah, wewe balance, nenda taratibu.
Kamba, kamba, mshike vizuri.
Taratibu. Taratibu.
Kamba, hebu
Wewe usizuie. Usizuie. Usizuie.
Teremsha, teremsha.
Upande wangu mna drive. Usizuie.
Wewe achia pole pole,
achia taratibu. Huko achieni mnavuta. Mmoja sizuie.
Asante, asante, asante. Nafika salama. Okay. Achia.
Naomba sasa msogee.
Wanataka hiyo. Hiyo. Hiyo haingii. Bado.
Haya, muwapishe hawa vijana.
Wa 23. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, naye alipowaona makutano kwanza alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika.